Baba yetu Ibrahim aliota usiku wa kwanza anamchinja mwanawe Ismail, yomu tarwiya, siku ya 8 katika haya masiku 10, siku ambayo kwamba mahujaji walielekea Mina. Usiku huo aliota anamchinja mwanawe Ismail. Usiku wa pili akaota tena siku ya Arafa, ikamjilia tena ndoto mara ya pili kuwa anamchinja mwanawe. Usiku wa tatu, siku ya Idi, akaona tena kwenye ndoto yake anamchinja mwanawe Ismail. Ikabidi amfate na Nabii Ismail, na ndoto ya mtume ni wahi. Akamweleza, ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fandur madha tara, ewe mwanangu Ismail, nimeota mara kadhaa mfululizo kuwa ninakuchinja. Na naam, huyu ni baba, baba mtiifu anazungumza na mwana, mwana mtiifu, na mtoto anajua ndoto ya baba ni wahi. Maadamu baba yangu ni mtume wa Allah, ni amri inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mtoto alifanya nini? Akamweleza, ewe babangu, fanya kama unavyoamrishwa, usinichelee mimi mwanao, usiwe na wasiwasi juu yangu. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta kwa hakika akipenda Mwenyezi Mungu mimi ni miongoni mwa wenye kusubiri. Najua ni mtihani mkubwa kwako, umenipata kwa utu uzima, na Mwenyezi Mungu anataka unichinje kama fidia, lakini mimi mtoto wako nakueleza babangu, utanikuta ni mwenye kusubiri. Baba yetu Ibrahim tayari amekipatisha kisu chake makali, mtoto tayari amenyenyekea, shingo yake imeelekea ardhini. Baba anauweka mguu wake kwa kifua cha mtoto wake, amezuia kichwa chake na macho yake ameathirika, ili asiwe ni mwenye kumhurumia. Kisu amekilaza katika shingo ya mwanawe. Mwenyezi Mungu akamwita Nabii Ibrahim, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, ewe Ibrahim, umekuwa mkweli kusadikisha ndoto, umekuwa mkweli kusadikisha ndoto, mwache mtoto wako usimchinje. Mwenyezi Mungu akampatia kondoo alionenepa awe ni mwenye kumchinja.